Wasarara, my good people, haki mambo inazidi kuchemuka kule Saudi Arabia guys. Mswahili alisema mtaka yote ukosa yote, nami vile ninaona huyu dada yetu asipochunga watu wangu aenda akakosa yote guys. Vile tunaongea hivi, bibi wa nyumba amedivorce, amesema yeye hawezi kaa kwa hiyo nyumba kama bwanake anasema anataka kuoa huyu mwanadada guys. Wa guys, sasa sijui kama mnakumbuka nikiwawacha niliwaambia kana kwamba koti imeamua huyu mwanadada aweze akalipwa milioni 1 ya Saudia na bosi wake na akae na mtoto wake akondishiwa hata kama ni nyumba, juu mwanadada alisema anataka kurudi Uganda pamoja na mtoto wake, lakini kumbe kulingana na Saudia mtoto kama hajafika 7 years haruhusiwi kutoka katika nchi guys. Sasa mambo iko namna hivi, naye baba nyumba aliweza kusema yeye anataka atafutie huyu msichana hata kama ni nyumba amweke na kuwe akiwaangalia pamoja na mtoto guys. Sasa guys, mwanadada yetu akawa kama hilo jambo alikumfurahisha juu yeye eimu yake alikuwa anataka akaweze kurudi nyumbani kwao. So kabla koti bado inaendelea na hiyo kesi hapa sasa ndio tumeona sasa mama mwenye nyumba ambaye ni mama ana divorce, anasema yeye hawezi akakaa katika ndoa kama bwana yake amezalisha kadama. Wa. Kumbukeni guys, kumbe vile DNA ilitoka mtoto alipatikana kama ni wa baba. DNA ilitoka ikapatikana mtoto ni wa baba. So mama amekasirika sana, mama amekasirika sana na ameweza kufunga virago zake akadivorce guys. Hey, wow. So jana kumekuwa na meeting ya familia ya upande wa kina baba na mama, wamekaa chini, but mama amekataa. Yeye amesema hawezi kaa na mwanaume mwenye amezalia kadama. So guys, mimi ninaona maisha ya Kadama ikiwa in danger. Vile Kadama alikumbukeni, aliambiwa apewe milioni 1, tena mwishowe Kadama yeye anataka tena pesa mingi zaidi. Yeah. Wa hapo mimi nawaambia mtaka yote ukosa yote, juende kawa Kadama atakosa hizo pesa hata hiyo kidogo yenye alikuwa anapatiwa guys. Juu tukiangalia sasa, naye mama amekuja na complain, amesema kuna necklace yake ya pesa mingi sana imeweza kupotea katika hiyo nyumba. Vile alikuwa anakagua vitu zake, ametafuta necklace yake avae, akienda necklace guys at imekosekana. Sijui kama ni ukweli, lakini tunaona kama ni kisingizio juu mama ni kama amefeel hiyo pain. Kwa nini Kadama analipwa hiyo pesa yote, watu wangu? So mambo iko hivi. Pia mama naye tena ameenda polisi kuandikisha statement, necklace yake ilipotea kwa nyumba na ni ya gold yenye anasema ni ya pesa mingi sana. So tunaona guys, ni kama sasa Kadama asipochunga na yeye mambo yake itakuwa mbaya zaidi. Kumbukeni baba si ati anataka Kadama, baba yeye anataka tu mtoto wake guys. Baba yeye anataka mtoto wake guys. Na mama kumbukeni, kabla hawajaenda polisi, msichana kabla hajachukuliwa na polisi aweze kuelezea nini mbaya, mama yeye alikuwa ameamua na baba wachukue mtoto wakae na mtoto. But sasa Kadama na yeye anasema awachani na mtoto, lazima atoke na mtoto wake. Na ndio hiyo sasa tena inasemekana mtoto mpaka afike 7 years. Sasa mama anasema huyu Kadama atakuwa anakaa wapi? So mama ameamua eli ndoa yake yeye akae kando juu ataweza kukaa nchi moja pamoja na Kadama mwenye amezaa na mzee wake. Watu wangu, we guys.
Sasa mimi sijui huyu mwanadada tutamwambia namna gani, juu mimi ninaona akiwawa, ninaona akiwekewa sumu, ninaona huyu mwanadada hata asipochunga akifungwa. Juu sasa kama mama ameanza kusema ati vitu zake zimepotea guys, jueni hiyo ni njia ya kutafuta vile anaweza toa Kadama katika maisha yake kabisa. Ene wadau na wadakuzi, mimi ninawaambia tu, hata mimi sasa nimeona Kadama pia na yeye anazubaa juu. Kadama kama kampuni iliweza kumlipa 500 pesa ya Saudia, 500K pesa ya Saudia, na baba ndio hiyo court imesema impatie 1 million. Kadama kwa nini tena ana insist eh? Kwa nini ana insist tena kusema yeye anataka akapo either na mtoto wake mpaka ile mtoto atafikisha 7 years atoke huko na mtoto wake? We watu wangu, mwinyi amoni kama Kadama maisha yake ikatarini juu. Alafu kitu ingine, juu baba atakomboa nyumba aweke Kadama, huyu Kadama akapo kama baba amtumie. Na mkumbuke huyu dada alikuwa ameokolewa na Mungu, ametumika na huyu baba pamoja na watoto wake, kumbukeni, na wako wagonjwa wa HIV, lakini Kadama hakuweza kupata ugonjwa. Na bado aoni kama hiyo ni chance kubwa Mungu ameweza kumlinda, na tena yeye bado anaendelea kuzubaa. Watu wangu, chance huwa ukuja mara moja, na Mungu husaidia mtu vile vile wewe unajisaidia. Usitarajia ati wewe utakapozubae uone ati kana kwamba Mungu atakusaidia. No. So guys, mimi saizi nyinyi unaweza semaje, wewe unaweza kusema nini kuhusu hiyo story ya Kadama? Juu sasa mimi inanichanganya. Juu sasa huyu Kadama mimi ninaona sasa pia yeye ameanza kukua bongolala guys. Juu kama yeye mwenyewe anajua tu vizuri alifosiwa kulala na baba pamoja na hao vijana wa baba, kwa nini yeye asichike njia vile amelipwa, apewe tu hiyo milioni 1 aende nyumbani guys? Mimi siwezi riski life yangu juu sasa yeye anataka tu kukwama pale juu ya mtoto. Na huyu Kadama angeinsist tu kotini aseme yeye anataka kurudi Uganda pamoja na mtoto wake guys, niko very sure angepewa mtoto. Juu sasa ataanza kutupea fikiria tuseme ama pia yeye na baba kama anataka. Juu guys, kama alifanya kulepiwa, alifosiwa, kwa nini asinsist apewe mtoto wake? Kama ni kupewa mtoto wake arudi nchi yake. Arudi nchi yake. Juu sasa kama mamani huyu ameanza kusema vitu zake zimepotea guys, nyinyi hapo mnaona kukiwa na usalama? Hapo kuna usalama guys? Mimi sioni usalama hata kidogo. Manake huyu mwanadada sasa asipochunga maisha yake sasa ataishia jela. Na ndio huyu mama ametoka ndani ya nyumba yake, ndoa yake ndio imeharibika juu ya huyu Kadama. Guys, kumbe hakuna mwanamke mwenye anataka kukaa kama anajua ako na mwanamke mwingine. Hey. Nawambia mama amechikwa na wazimu sasa. Sasa sahi guys, tulikuwa tunasikia story na Kadama, lakini sawambia sasa mama amechika juu na chini, amesema hiyo kwake haitakuwa. Watu wa familia wamekaa chini, baba amejaribu kumbembeleza, amesema no. Kwanza unazana mtu wa aina gani? Kadama, Kadama. Hey. Wah! Wadau na wadakuzi nawaambia sasa hiyo mambo imekuwa moto. Imekuwa moto, lakini sasa mimi ninaona dada yetu kama atatumia akili yake vizuri. Na sasa mjue Kadama ana mtu wa kumchanua, juu hata lawyer wake naye ni kama anashangaa. Anashangaa lawyer alikuwa anadhania tu msichana anataka alipwe pesa amtetee tu aweze kurudi nyumbani. Kumbe sasa ni kama baba tena wamenunua huyo lawyer, ni kama kuna vile wamempea kitu. Sasa tena lawyer mambo ya kusema Kadama aruhusiwe aende nyumbani na mtoto wake, lawyer pia huko naye sasa atetee hiyo. Yeye chenye anataka ni Kadama arudi na ile pesa yenye amepewa.
Kwa hivyo sasa Kadama Sairo ya Wakadama nawaambia ni kama amekuwa amelipwa na kina baba. Na mjue guys, from mwanzo Baba Siat anapenda Kadama, yeye anataka mtoto wake. Wa? Anyway guys, nyinyi tu ninataka tu mcomment tu hapo mniambie huyu Kadama nyinyi mnaona tu atatoboa ama sasa yeye mwenyewe anaenda kujiharibia. Ungekuwa wewe ungefanya namna gani? Ungekaa hapa ungojee mtoto wako afike 7 years ama ungerudi? Comment tu hapo kwa comment section ili tuweze kuona maono yako nawe. Asanteni guys, mlike the video, msubscribe, make sure you like video guys, huwa unaishare. Share hii video, subscribe ili tuone guys vile huyu msichana anaweza kusaidika. Asanteni for your love support. Thank you. I love you guys. Until my new next video. Mwah.